Mambo vipi? Asante kama tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa zaidi pinapokupandishia matukio yetu saa 24. Hayo uko poa, uko fresh. Mimi naitwa Kidi, Mr. Informer wako. Bana, baada ya jana kushinda magori 4-1 Simba dhidi ya FC Platnum uwanja wa Mkapa, War in Dar. Sasa kile ambacho kinachoonekana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kimeleta simanzi kwa mashabiki na wapenzi wa Simba kutokana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya Simba na kwenye klabu ya Simba. Unaambiwa kwamba taarifa za kuaminika kutoka kwenye vyanzo vya ndani vya Simba, inasemekana kwamba kocha wao ambao ameweza kuwafanikisha kufuzu mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hapa nazungumzia Sven Vandenbroeck, ameachana na timu hiyo ya Simba, na taarifa zinasema kwamba kocha Ntino sasa hivi tayari ameshatua Ujerumani na aliwahi kupanda ndege baada ya mechi kumalizika. Unaambiwa kocha huyo ameondoka klabuni hapo kutokana na matatizo ya kifamilia na issue zingine binafsi ambazo bado hajaziweka wazi. Sasa unaambiwa kwamba huko ndani mwekezaji wa timu hiyo Mo Dewji ameweza kufunguka na kudai kwamba hajaona kwamba kuna sababu yoyote ambayo inaweza ikapelekea Mo ama inayopelekea Sven kuweza kuondoka wakati mzuri kama huu, na sio kwamba kuna matatizo ya kifedha ambayo yameweza kusababisha mpaka kocha wao kuweza kuondoka, hapana. Ila inavyodaiwa kwamba ndani ya Simba sasa hivi kumekuwa na mikanganyiko ambayo bado haijaanza kueleweka ni nini ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya klabu ya Simba. Nafahamu kwamba issue ya Mkude ilivyokuwa na mpaka sasa hivi hatujapata ufafanuzi wowote kuhusiana na issue ya Mkude, na watu wanatamani kujua nini ambacho kinachoendelea ndani ya Simba sasa hivi. Tumeweza kuona kwamba kocha wao ambao amewafanikisha kwenda klabu bingwa barani Afrika ameweza kuachana timu hiyo tu baada ya kuweza kuwafanikishia jambo hilo, na sio rahisi kwa makocha ambao wanafahamu ubora wa ligi ya mabingwa barani Afrika alafu amefikisha timu sehemu kama hiyo na kuweza kuondoka. Taarifa za ndani zingine zinadai kwamba huenda wamemghadhabisha na ameamua kuondoka kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba alikuwa anahitaji kuongezewa mshahara. Sasa sijajua ni namna gani ambavyo mkataba wake ulikuwa ukisema yeye na Simba ama inakuwa vipi. Taarifa za ndani bado hazijathibitisha yote haya ni ya kweli ama ni vipi, ila tutegemee chochote kutokea sasa hivi. Tuweze kukisikiliza official kutoka kwa msemaji wa klabu hiyo. Hapa nazungumzia Bwana Haji Manara, atasema nini kuhusiana na sakata la kocha huyu wa Simba ambaye ameweza kuifanikishia timu hiyo kuweza kupata ubingwa. Bado hatujasikia tetesi ama kauli ni kocha gani ambaye anatua badala ya 7, nani atafuata. Hii hapa ni Winner Media, kaa na sisi saa 24 tutakuletea taarifa kuhusiana na hichi kinachoendelea sasa hivi ndani ya klabu ya Simba.